Kisasi. Mtazamaji, na katika masuala ya dini, uongozi na amani, na kupeleka Kakamega ambapo mwenzangu Willy Lusige anafuatilia mkutano wa Baraza la Muungano wa Makanisa NCCK, ambapo watakuwa wanajadili masuala mbalimbali tu kuhusiana na kanisa lije namna gani katika hali ya kuungana kuhakikisha kwamba Kenya ina amani, Kenya inasonga mbele. Kumbuka ni wito ambao ulitolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake juzi kwamba Wakenya katika taasisi zote, vitengo vyote waangalie zaidi kupandisha hadhi ya taifa hili katika rubaa za kimataifa, na ndio maana juhudi kama hizi zinaendelea. Moja kwa moja kwako Lusige, utupashe mengi.
Naam, asante sana Lofty. Ninaposoma kitabu kile kitakatifu kinasema kwamba mwanzo palikuwa na neno, na hilo neno ndilo lilokuwa Mungu, na hilo neno pia ndilo linaloleta ule umoja miongoni mwa wananchi. Kwa hivyo lile baraza la muungano wa makanisa nchini limeweza kupiga kambi katika eneo la magharibi hapa katika mji wa Kakamega ili waweze kuja pamoja na kuwaleta wale tunaweza sema ni watu wa Mungu katika eneo hili la magharibi. Kwa hivyo makanisa yote yameweza kukongamana hapa tangia siku ya tarehe 2, na hivi leo sasa ndio kilele wanapohitimisha lile kongamano ambalo wamekuwa wakichambua masuala muhimu ya kijamii, ambapo kanisa linaweza kutumika na labda kuendeleza mbele ule umoja na uhusiano baina ya wenyeji. Kwa hivyo ni makanisa yote katika eneo la magharibi ambayo yameweza kuja pamoja, na ni kongamano ambalo limechukua siku 3, ikiwemo pia wameweza kufanya ule uchaguzi wa kuweza kuchagua wale ambao watakuwa wanawakilisha katika lile baraza kuu, hasa kuwakilisha eneo hili la magharibi. Lakini hoja kubwa ambayo imejitokeza katika kongamano hili ni ile hotuba aliyotoa Rais Uhuru Kenyatta siku mbili ama siku chache zilizopita kuhusiana na ule mustakabali wa taifa la Kenya hadi sasa hivi, akizungumzia masuala yote kuanzia biashara, kuanzia uchumi na pia ule utagusano. Kwa hivyo kanisa wamekuwa wakijadili kwa undani ni vipi wanaweza kukuza ile hoja ya kuwaleta Wakenya pamoja na labda kuwekeza zaidi katika umoja, nguvu pamoja na maendeleo. Ninaye katibu wa baraza ama ukipenda wanamuita katibu na naibu mweka hazina wa baraza la muungano wa makanisa nchini. Tutakuwa tunachambua zile hoja ambazo wameweza kujadili na labda ni hatua gani ambao watachukua baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa ile hotuba yake, na ni jukumu lipi ambalo watakuwa wanatekeleza kuhakikisha kwamba taifa hili linakwenda mbele kwa umoja na bila kuwa na ule mvutano na kusuasua. Labda tutufahamishe jina na nafasi yako katika kongamano hili na mweza kugusia nini hasa kuhusiana na uwiano katika taifa hili.
Asante. Jina langu ni Daktari Nelson Makanda. Mimi ni naibu wa katibu mkuu wa Jumuiya ya Makanisa NCCK nchini, na hapa tumekuwa na kongamano jinsi ndugu alivyosema la viongozi wa makanisa kutoka eneo hili la Magharibi. Tuna viongozi karibu 200 ambao wamekutana kujadiliana mambo yao kama Wakristo ya kikanisa, lakini pia kuguzia mambo ambayo ni muhimu katika taifa letu. Tumeguzia jambo la kusalimiana mkono, kushikana mikono ambayo ilifanyika hapo muda kidogo kati ya rais na Honorable Raila. Tukaangalia hilo jambo kwa undani, na nafikiri viongozi wa makanisa wamekubaliana kwamba hilo jambo lilikuwa jambo jema kwa sababu limetuliza nchi, limesaidia kurudisha joto ambalo lilikuwa limefunika nchi yetu chini kidogo, na watu wameanza kuendelea na hali yao ya kawaida, na pia kuanza kujihisi kana kwamba viongozi wetu wanatembea na wanafanya pamoja. Lakini viongozi wa magharibi wa makanisa wametilia shaka kwa sababu viongozi wao wale ambao ni viongozi wa vile vyama kutoka huku ni kana kwamba wameonekana kuashiria kana kwamba wameachwa nje katika lile jambo. Lakini hili kongamano limesema kwamba litawasihi ili kwamba kila mtu akaweza kujumlishwa katika hilo jambo, lakini wameunga mkono ule mfano ambao umeonyeshwa na rais na Mheshimiwa Raila, na hata kuwashukuru kwa sababu watu walikuwa hawana uhuru kama eneo hili la magharibi, kila mtu anaishi hapa.
Kuna jamii fulani zilikuwa zinaanza kujisikia kana kwamba hawana huru wa kufanya biashara, kukaa hapa, watoto shuleni, wale ambao wanakuja katika vyuo vikuu kutoka maeneo mengine, kana kwamba wanaendelea kuwa na ile hisia ambazo walikuwa nazo mwaka jana za uoga. Lakini hizo salamu zimesaidia sana kuchangia kuleta utangamano. Lakini pia hili kongamano limejadili mambo ya uchumi, uchumi wa eneo hili, jinsi gani wanaweza kuinua uchumi wa eneo la magharibi. Ukiangalia utaona kwamba zile viwanda ambavyo vimekuwa hapa kwa muda mrefu ni kana kwamba zimefifia. Vile viwanda vya miwa ambavyo vimekuwa hapa mkoa wa magharibi vimefifia. Mumias, Nzoia, kile kiwanda cha Pan Paper hakifanyi kazi jinsi walivyokuwa wamesema pale kitambo, na wamelalamika kwa sababu ajira ni kidogo. Uchumi ni kana kwamba umetupiliwa mbali kidogo, na wangependa kuomba kwamba viongozi wa ugatuzi wale ambao ni magovernors na viongozi wa serikali kuu wakaweze kutilia maanani uchumi wa eneo hili, kwa sababu eneo hili ni eneo kubwa, liko na watu wengi. Outside Nairobi, hili ndilo eneo la pili kwa idadi ya watu.
Na labda tu licha wewe ni mtu wa Mungu, hii ngoma ya siasa tutaiacha. Maanake tumeona eneo la magharibi ushataja kwamba wale wanasiasa wanahisi kwamba wametengwa, na kuweka wazi ni kwamba viongozi kama vile Wetangula na Mudavadi wanaona kwamba Raila alipoenda kupunga mkono na Rais Uhuru Kenyatta waliweza kutengwa na bado hawajakuja pamoja kuungana na Rais Uhuru Kenyatta na kuendeleza uchumi wa taifa hili. Nyinyi kama kanisa labda mnafikiria kuwatafuta na kuweza kuchukua jukumu la kuhakikisha pia nao wameweza kuungana pamoja na kukuza huu umoja ambao tunasisitiza unafaa kuwepo.
Sisi tungependa kuwasihi hao viongozi kwa sababu wanajua ni njia gani ya kukutana na kiongozi wa taifa, rais, na pia wanajua jinsi gani ya kukutana na mwenzao wa NASA ambaye ni Honorable Raila, kwamba pasipo kufuruga na kuleta hisia mbaya ndani ya watu wa eneo hili, kwamba wakaweze kuwafikia hao, kwa sababu hao ni wenzao. Hawa wanajuana kwa vilemba, wanajuana vizuri sana. In fact, wanakula pamoja, wanafanya biashara pamoja. Kwa hivyo wasilete zile hisia ndani ya watu wa huku magharibi kana kwamba hao ni watu wa mbali sana na wenzao. Tungependa kuwasihi wakaweze kushikana mikono na pia kumsihi Rais na Honorable Raila kwamba wakaweze kuwafikia hawa ni wenzao.
Asante sana. Ametoa hoja nzito hapo, amesema wale wanasiasa wanajuana kwa vilemba, kwa hivyo labda sisi tu ndio tunapakwa tope huku mashinani. Lakini Lofty, ni jukumu kubwa ambalo kanisa hasa katika eneo la magharibi limeweza kufanya, manake tunatarajia baada ya kongamano hili na wao kuondoka hapa watakuwa na jukumu kubwa kutekeleza kwamba wanaleta umoja miongoni mwa wananchi katika yale maeneo mbalimbali na hasa katika eneo la magharibi ambapo kufikia sasa hivi bado hali si nzuri ya umoja, manake wanasiasa bado wanaendelea kukuza ile hoja ya kwamba wameweza kutengwa na serikali kuu. Lofty, naregesha kwako.
Asante sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo ya kufuatilia maswala ya amani kutoka eneo lile la Kakamega. Na mtazamaji, narudi hapa Nairobi alafu nikupeleke katika kaunti ya Kajiado ambapo Nick Wambua anafuatilia hali ya kuokoa na kuwasaidia watu takriban 10 ambao wamesombwa na mafuriko katika kaunti ile, ambapo hali hii ya mvua bado inaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali, na athari hii imetoka sasa maeneo ya Kilifi ikakwenda kaskazini, inashuhudiwa mpaka hapa Kajiado sasa, ambapo takriban watu 10 kwa sasa.